إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله العظيم من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن الضلال. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، إن العمر نعمة عظيمة من الله سبحانه وتعالى، وهو رأس مال الإنسان في هذه الدنيا، وكل لحظة تمر علينا هي جزء من أعمارنا الذي سنسأل عنه يوم القيامة. قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن علمه ماذا عمل به. رواه الترمذي. عباد الله، umri ni neema katika neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amempatia mja wake, ambazo amewapatia wanadamu. Na umri ndiyo rasilimali ya mwanadamu, kwa sababu kila hatua inapokwenda na kila muda unapokwenda na lahadha ambazo kwamba zaenda katika umri wa mwanadamu, ataulizwa juu yake yaum alqiyama, sanusalu anhu yaum alqiyama. Walihadha asema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, hautavuka mguu wa mwanadamu yaum alqiyama mpaka aulizwe juu ya maswali kuu manne. Moja ya maswali haya, an umrihi fima afnah, ataulizwa kuhusu umri wake ameutumia vipi, wa an shababi, na ataulizwa kuhusu ujana wake ulipita vipi ujana wako. Na kadhalika mtu ataulizwa kuhusu mali yake ameichuma vipi na vipi aliitumia mali kama vile ile. Na kadhalika mtu ataulizwa kuhusu ilmu yako, ulikuwa na utaalamu wa kitu fulani, wewe uliutumia vipi? Mahallu shahid an umrihi, mtu ataulizwa kuhusu umri wake, fima afnah, aliumaliza vipi umri wake. Walihadha ulama wakatuambia, ma u'tiya al-insanu ataan min umri, mwanadamu hajapatiwa kipawa, hajapatiwa zawadi kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama zawadi ya umri. Sababu tunapozungumza janna, aljannatul aliya, huwezi kuipata kama ulikuwa hukubarikiwa umri. Hatuwezi kuzungumzia hayatu saida, maisha ya furaha fi dunya wal akhirah, ikiwa mtu haukupatiwa umri. Lidhalika umri ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na leo ibadallah, hadithuna sayakunu an asbab albarakati wa ziyadati alumri. Hadithi na mazungumzo yetu ya leo tutazungumza kuhusu sababu za mtu kupata baraka na kupata umri mrefu katika maisha yake. Yawezekana mtu akajiuliza, mimi nina miaka 30, yawezekana nikaongezewa miaka yangu? Kwa sababu tunazungumza sababu za mtu kuongezewa umri, au ni nini maana ya kuongezewa umri? Ibadallah, kuongezewa umri si lazima iongezwe namba, sababu wewe namba hauijui uko na namba gani ya umri wako. Lakini tunazungumzia kuongezewa umri, yani albarakati fil umr, umri wako ukawa na baraka. Leo hii yawezekana watu watatu wote wanatoka Kariakoo wanakuja Ununio, na time ya kufika labda sote tukusudia tufike salatul maghrib tusali hapa, Lakini kuna mmoja akatumia usafiri ikawa ni sababu ya yeye kufika, akawa ameokoa time, na mwingine akachelewa, mwingine akachelewa zaidi. Wa hakadha al-a'mar, yawezekana sote tukawa na miaka 30, lakini namba yako na namba ya mwingine ni tofauti kutokamana na maisha yenu mnayoishi. Falidhalika tunachozungumzia ni ile baraka ambayo kwamba inapatikana katika umri, na hii baraka ikipatikana katika umri, wallah utaona raha ya umri wako. Kunaye mwenye miaka 20 ama 30 ama 40, lakini la yara khairan fi umri, haoni khairi katika umri wake, lakini yuko na umri mrefu. Ila kuna mwingine umri wake miaka ya namba yake ni michache, lakini maa dhalik anaona baraka ya umri wake. Pengine akifanya jambo kwa wepesi lakamilika, na ndoto yake, dreams zake zinakuwa zimekamilika kabla hata yule mwingine ambaye kwamba anaona ako na wakati mrefu. Lidhalika, hiyo ndio baraka ambayo kwamba tunaizungumzia. Ibadallah, miongoni mwa sababu za mtu kuongezewa baraka katika umri wake, jambo la kwanza ambalo ni jambo kubwa sana linalokuwa ni sababu ya mtu kuongezewa baraka katika umri wake ni silatur rahim. Silatur rahim, mtu kuunga udugu wake. Ndugu zako kuwaunga, siwe mtu mwenye kukata udugu. Kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa lahu fi ajrihi falyasil rahimahu. Huu ni ujumbe wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni message ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi matamanio ya nafsi yake, ni wahai ambao kwamba anakuwa mpatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Atuambia yoyote ambaye kwamba atataka kunjuliwe katika riziki yake, riziki yake ikuwe kunjufu, akuwe na riziki pana, akuwe na riziki nzuri, basi na kadhalika anataka aongezewe umri wake, basi aunganishe udugu, awe ni mtu ambaye kwamba anafanya silatul arham, awe anaunganisha udugu. Hii ni sababu kubwa ya wewe Muislam ama wewe mwanadamu kuongezewa umri wako. Na kama tulivyotangulia kusema, umri tunaokusudia ni baraka ambayo kwamba inapatikana katika umri, na riziki kadhalika inayozungumziwa ni baraka ambayo kwamba inapatikana katika riziki. Wa ila wako watu wana mali, yuko mtu ana miaka mingi, lakini ukimkuta ni sahib kaaba, ako na ugumu katika maisha yake kwa sababu hana furaha ya maisha. Falidhalika amenyimwa hii saada na amenyimwa baraka ya umri wake, sababu haunganishi udugu wake. Yeye ni peke yake, anachojua yeye tu peke yake na nafsi yake. La yaltafitu ila rahim, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sababu miongoni mwa ufisadi ambao kwamba unapatikana katika ardhi, na nyinyi mwaelewa hakuna ufisadi wenye kheri ndani yake. Katika ufisadi unaopatikana juu ya ardhi ni qatul arham, kukata udugu. Lidhalika mtu akiwa na tabia ya kukata udugu wake, huyu mtu atakuwa anapunguza riziki yake, lakini katika nafsu wakati, muda ule ule anakuwa anajipunguzia umri wake. Hana furaha katika maisha yake sababu amekaa mbali na ndugu zake. Ya akhi, al-insanu madaniyun bil-tab'. Mwanadamu ni mtu ambaye kwamba anaishi kimazingira, na mazingira ya mwanadamu yamtaka aishi na watu. Mazingira ya mwanadamu yamtaka awe na marafiki, mazingira ya mwanadamu yanamtaka awe na ndugu, awe na watu wa karibu. Hawa watu wakiwaweka mbali, ubinadamu wa kawaida ataukosa. Adam alayhi salam baada ya kukamilika uumbaji wake amesimama katika ardhi ama amesimama katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ako na kila aina ya saada, ako katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala, kuko na jannat, kuko na malaika, kuko na marafiki ambao kwamba ni wazuri, lakini kwa sababu ilikuwa hakuna watu wanaotokana na yeye, hakuna kiumbe ambacho kwamba kinaendana na jinsia yake, akawa ni mtu ambaye kwamba hayuko na amani, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala alipokuja kumtoa Sayyidatuna Hawa katika upande wake. Hapa ndo Adam alayhi salam akapata saada. Sababu gani? Amekosa baraka na furaha katika umri wake, pamoja na riziki ambazo kwamba ziko mbele yake, pamoja na khairat na mambo mazuri ambayo kwamba yako mbele yake. Amekosa furaha ya maisha, amekosa baraka katika umri wake, anaona tamu haiendi.
Kwa sababu hayuko na watu wake wa karibu. Lakini baada ya kutolewa Hawa, Sayyiduna Adam akawa katika maisha mazuri na furaha. Kalidhalika, sababu ya kwanza ambayo kwamba inakuwa ni sababu ya mtu kupata albarakatu fil umri wa ziyadatu fil umr, silatu arham, mtu kuunga udugu. Fasilatu rahimi tujlibu albaraka wa tutilu alathara fil haya, kuunganisha udugu kuleta baraka na kunaleta athari nzuri na maisha marefu katika umri wa mwanadamu. Sababu ya pili katika sababu ambazo kwamba zinakuwa ni sababu ya mtu kuongeza umri wake, sababu ya pili ni husnul khuluq, mtu kuwa na tabia nzuri. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam asema, inna ar-rajula la yablughu bihusni al-khuluqi darajata as-salih al-qa'im. Mtu kutokamana na tabia yake njema anafikia level na daraja ya mtu ambaye kwamba amefunga muda mrefu sana na amesimama kwa ajili ya ibada muda mrefu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya tabia nzuri. Yule mtu ambaye kwamba ili afunge mpaka ile saum ije mbadilishe tabia yake, mpaka ile saum ije imuathiri katika maisha yake, mpaka ile athari ionekane kwa watu, ni taimu ndefu atatumia. Mtu ambaye kwamba atasimama usiku mrefu ili apate nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Allahu nurun, Allah ni mwenye nuru, wa alqaimu bil-layl, yule ambaye kwamba anasimama usiku, yulbisuhu Allahu ta'ala nuran min nuri, Allah anamvisha nuru katika nuru yake, ili asimame usiku taimu ndefu, achoke na aumie, ili mchana akiamka awe na nuru katika uso wake, na watu wakimuona wampende na ile nuru. Hii njia yote kuna shortcut yake ya kufikia ni mtu kuwa na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri utafikia katika daraja watu watakuona before wakusifie mtu unafunga sana, wasimama sana usiku, watu watakusifia kwa tabia yako, na hapo utakuwa umeokoa time na umri mrefu ambao kwamba pengine ungeutumia mpaka kufikia katika ile target ambao asla si kuridhisha watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mara mbili. Duniani watu watakusema vizuri, na kadhalika mbele yake Allah jalla jalalu utaonekana ni mtu mzuri. Lidhalika, sababu ya pili katika sababu ya mtu kuongezewa umri wake ni kuwa na tabia nzuri, husnul khuluq, ambayo mtume wetu alayhi salatu wassalam wasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeitwa duniani na nimetumilizwa duniani ili nije nikamilishe tabia njema. فحسن الخلق من أسباب البركة في العمر. أسمى فالأخلاق الحسنة تزيد في الخير وتحبب الناس في الشخص. Kuwa na tabia nzuri kunazidisha kheri katika umri wa mtu, na kadhalika kunamfanya yule mtu apendwe na watu. Mimma yatruku atharan tayyiban, jambo ambalo kwamba litaacha athari njema. Na umri wako wa tabia nzuri utaishi muda mrefu, hata ukaondoka wewe duniani, lakini ile tabia yako itasemwa na itabakia ni alama katika ulimwengu, hata kama leo ushatangulia. Saa hii si tumsema vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumsema vizuri Abu Bakar Siddiq, tumsema vizuri Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan. Hawa walinyanyuka kwa sababu ya akhlaqi zao, ambao akhlaqi ni dini. Mtu yoyote ukimuona ana tabia nzuri, kama wanavyosema ulama, man zanaka fil akhlaq zanaka fi kulli shay, atakayekuzidi wewe katika tabia nzuri, basi elewa ya kwamba amekuzidi katika kila kitu. Usitafute kujua wewe na yeye nani mbora, usitaki kujua wewe na fulani nani mbora, mtizame tabia yake ni gani, kaifa yataamal ma'a an-nas, vipi anaishi na watu, kaifa yataamal ma'a al-aqarib, kaifa yataamal ma'a al-kibar, kaifa yataamal ma'a as-sighar. Ukipata huu muamala na tabia na akhlaq ambayo kwamba yeye anaamiliana nao na watu, basi ukiona ni nzuri na amekuzidi katika akhlaq, jua ya kwamba huyo mtu amekuzidi katika kila kitu, kwa sababu akhlaqi ndio dini. Atakayekuzidi kwenye akhlaq amekuzidi katika dini. Na Allah subhanahu wa ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hatizami sura zenu wala bodi zenu, Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo zenu na matendo yenu, na katika matendo ni husnul khuluq. Lidhalika man zanaka fil akhlaq zanaka fi kulli shay, yoyote ambaye kwamba atakupita katika akhlaq atakuwa amekupita katika kila kitu. Ayuha almuslimuna ibadallah. Kadhalika miongoni mwa sababu za mtu kuongeza katika umri wake Al-ihsanu ila an-nas, kuwa mwema na kuwa mkunjufu kwa watu. Al-ihsanu ila an-nas. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, khairu an-nas anfa'uhum lin-nas, mbora wa watu ni yule ambaye kwamba atakuwa ni ana manufaa zaidi kwa watu. Walihadha ulama watambia, idha aradta an ta'rifa qadra Allah, qadraka 'inda Allah, ta'rif qadraka 'inda an-nas. Ukitaka kujua nafasi yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba uko na position gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi angalia manufaa yako kwa watu ni gani. Una manufaa gani kwa watu? Una manufaa gani kwa binadamu? Kwa sababu annasu shuhadau Allahi fil ardh, binadamu ni mashahidi wa Allah ardhini. Na wewe tizama kwa hawa mashahidi wa Allah ambao wakisimama wanakushuhudilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, una manufaa gani kwao? Kama unataka kuwa na umri mrefu, kuwa ni mtu ambaye kwamba ako na manufaa kwa watu, na manufaa kwa watu yanakuwa kwa shatta anwa'ul manafi', imma kwa kuwasaidia, kwa kuwapatia ilmu ukawa unanufaisha watu, imma kwa kuwapatia mali ukawanufaisha watu, imma kwa kuwapatia mawazo ya kifikra ukawanufaisha watu, ila kuwapatia ushauri ukawanufaisha watu, kuingiza furaha katika vifua vyao, kuwafariji, kuwapatia, ala kulli hal ayu naw'in min almanafi, kila aina ya manfaa. Kuna watu wakitaja manfaa nadhani manfaa ni ya pesa peke yake. La wallahi wa billah, manafi ni aina nyingi. Watizama, je, binadamu ananufaika vipi na nafasi ambayo kwamba wewe uko nayo? Ikiwa hawa binadamu mwanzo ukiwaweka Waislamu wenzio uko na nafasi nzuri wewe, vipi wananufaika Waislamu wenzio kwa nafasi yako? Bali wewe uko na maneno mazuri, vipi hicho kinywa chako watu wanufaika nacho vipi? Una fikra nzuri na mawazo mazuri, una ushauri mzuri, vipi binadamu ananufaika na ushauri wako? Lidhalik, katika sababu ya mtu kuongezewa baraka katika umri wake ni kuwa ni mtu ambaye kwamba anakuwa na manufaa kwa watu. Falinsanu alladhi yanfa'u al-insan, mtu ambaye kwamba ananufaisha watu, yubariku Allahu fi umrihi wa amalihi, Allah subhanahu wa ta'ala anampatia baraka katika umri wake na katika amali zake. Wallahi wa billahi wa tallahi ibadallah, hakuna binadamu hata mmoja ambaye anapenda kuishi na watu kwa ubaya. Kila binadamu ana furaha. Wala usiwaone wale watu ambao kwamba wana roho mbaya kwa watu ukadhania ile hali inawafurahisha katika nyoyo zao. La wallah, vifua vyao vinaumia, lakini shaitani amesimama, hataki hawa watu waachie ule mpaka waende katika kuwa ni watu wanaoishi vizuri kwa watu. Usidhanie kwamba wewe ni mzuri ati kwa dini yako sana uko nayo, kila mtu katika mtaa wako anagombana na wewe kwa sababu ya dini yako, ukajiona kwamba wewe ndo mtu mwema sababu mtaa wako wote wanakuchukia vile umeshikamana na sunna. La wallah, inawezekana kushikamana kwako na sunna ukawa unaishi vibaya na watu, ukawa unaamiliana vibaya na watu. Kuna baadhi ya watu wanadhania kuwa na misimamo migumu katika dini, huo ndio Uislamu. Mtu kuishi kila siku kukosana na dola, kukosana na watu, huo ndio Uislamu na hiyo ndio dini. Leo yuko majela, leo watukana na watu, akasema kwamba sasa huu ndio Uislamu. Mtume wetu alayhi salatu wassalam vipi alikuwa anatuliwa ushuhuda na watu wale ambao kwamba walikuwa wanamfanyia ubaya, lakini kila mmoja alikuwa akiketi yuqiru bi afdaliyati rasulillah, anakiri kwa ubora wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lidhalika, tizama manufaa yako kwa watu ni gani. Bali kadhalika miongoni mwa sababu za mtu kupata umri mrefu ibadallah, al-istighfar, mtu kukithirisha sana istighfar, kuwa ni mtu ambaye kwamba ulimi wake kila mara unakithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Naam, sisi binadamu ni mahalul khata, ni sehemu ya kukosea. Walihadha Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea kifutio na akatuletea sehemu na kitu ambayo kwamba itakuwa inasafisha yale makosa yetu. Makosa haya ambayo kwa uhakika yanatunyima baraka katika umri wetu, yanatunyima baraka katika amali zetu, yanatunyima baraka katika riziki zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea istighfar.
Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Maneno ambayo kwamba aliyasema Nabiyuna Nuh, Nabiyullah Nuh alayhi salam, kuambia watu wake, nikasema kuambia watu wangu istaghfiru rabbakum, kuweni ni watu ambao kwamba mnamtaka msamaha Mola wenu kwa kuomba istighfar. Kuomba istighfar, kuleta istighfar ndiyo amali pekee ambayo mtu atajutia yaum alqiyama. Walihadha tuambiwa kila mmoja yaum alqiyama atakuja akiwa ni mtu mwenye majuto, salihuhum wa talihuhum, mwema wao na mwovu, kila mmoja atakuwa anajuta yaum alqiyama, kila mmoja atakuwa na lalama yaum alqiyama. Muovu atajuta, kwa nini mimi sikufanya khairi katika mgongo wa ardhi? Lakini kadhalika mwema atajuta, kwa nini sikukithirisha istighfar nilipokuwa katika mgongo wa ardhi. Istighfar ambayo kwamba ichukui kwako time yoyote. Asema faqultu astaghfiru rabbakum, nikawaambia jamaa mtakeni msamaha Mola wenu, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi ghafaran, ni mwingi wa kusamehe. Yursili samaa alaykum midrara, atawateremshia mvua itokayo katika mbingu yake. Wayumdidkum biamwalin wa banin, hatakupatieni mali mingi na watoto wengi kwa sababu ya istighfar. Nini? Kupata mali nyingi na ukapata muda. Hakuna raha ya kuwa na mali nyingi na kisha usiitumie, hamna raha hiyo. Raha ya mali ni wewe uitumie. Hakuna raha ya kuwa na watoto wengi kisha wote usiwadiriki, usione mafanikio yao. Kila mzazi anatamaa aone mafanikio ya watoto wake, na kila mtu anatamani kuwa na watoto, isipokuwa binadamu ambaye kwamba akili yake arudi nyuma. Lidhalik, kama wataka kweli kupata baraka katika hii mali yako na hawa watoto wako, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia, lakini kwa kufanya istighfar. Falidhalika istighfar min asbabi albarakati fil umri wa ziyadati fil umr, ni miongoni mwa sababu ya mtu kupata baraka katika umri na kuongezewa katika umri wake. Jambo la nne ibadallah, jambo la tano ibadallah, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yanakuwa ni sababu ya mtu kupata baraka katika umri wake, taqwa Allah wal amal salih, mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa ni mwenye kufanya matendo mazuri. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yoyote ambaye kwamba atamcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampatia nafasi ya kutokea. Kama upo katika matatizo, kama upo katika tabu, tashtaki fi rizqik wa fi umrik wa fi ahwalik, ittaqillaha tabaraka wa ta'ala fi sirri wal alan. Mcha Allah subhanahu wa ta'ala, vaa vazi la ucha Mungu, wa libasu taqwa dhalika khair, vazi la ucha Mungu ndio bora. Idha almar'u lam yatakhalla thiyaban min at-tuqa تغرد عريانا ولو كان قاسيا وأفضل لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. Vazi zuri la mja ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na yoyote ambaye kwamba hatovaa vazi la ucha Mungu atabaki akiwa ni uchi, hata kama amevaa. Na umri wa mtu kukaa uchi hauwezi kuwa mrefu, lidhalika ukikaa uchi hutakuwa na umri mrefu. Walidhalika mtu hawezi kuketi masafa marefu akiwa hana nguo. Kama wataka kuwa na nguo, manake vaa vazi la ucha Mungu ili uweze kusimama mbele za watu na uweze kupata nafasi ndefu. Falidhalika taqwa Allah min asbab albarakati fil umr, taqwa Allah min asbab albarakati fil umr. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه، وبعد. عباد الله، kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyosema ni miongoni mwa mtu kuongezewa umri wake na ni miongoni mwa mtu kupata baraka, kama Allah subhanahu wa ta'ala asema wayarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala atampatia huyu mtu riziki wakati ambao kwamba alikuwa hatarajia. Ukufikiria kama riziki yako itakuja kupitia nafasi hii, lakini kwa sababu umemcha Allah subhanahu wa ta'ala utajikuta unatumia juhudi ndogo sana kisha unapata riziki yako. Bali hata kama utatumia juhudi kubwa, lakini unakuwa na faraja katika moyo wako. Miongoni mwa kheri na baraka katika riziki, kila siku haya maneno tunayazungumza, watu wengi tudhani kwamba kuwa na riziki mpaka ukuwa na mali mingi sana, bali kuwa na mali nyingi ni miongoni mwa sababu ya furaha kadhalika.
Kuna maneno mengine ni kiasili. Watu wanasema bana kuwa na mali bana si furaha. Hapana, haya ni maneno ya kihasidi. Usiwe ni hasidi wewe. Usiwe ni hasidi. Abu Bakar alikuwa ni mfanya biashara. Uthman, wewe fanya kazi utapoweza, utamfikia mali yake. Lidhalik kuwa Suleiman alikuwa ni bosi mkubwa, alikuwa na mali nyingi, mpaka leo athari zake bado zipo kwa mali yake. Falidhalik kuwa na mali nyingi ni miongoni mwa sababu za kuwa na furaha. Lakini anachotakikana Muislamu ni hii mali kutokamana na wingi wake, ikiwa ni furaha yake na janna yake duniani na kesho akhira aishi katika maisha mazuri. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia wala tansa nasibaka min ad-dunya, na Allah subhanahu wa ta'ala ndo anamkunjulia mtakaye. Lidhalika kama wataka baraka katika mali yako na katika riziki yako, mche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah atakuruzuku wakati ambao kwamba ulikuwa utarajii. Fattaqwa miftahu albaraka wa ziyadatu fil khairat, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya baraka na kuzidishiwa katika khairat. Jambo la mwisho ibadallah, na mambo ni mingi sana, lakini kwa khutba yetu ni jambo la mwisho ni mtu kukithirisha dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie baraka katika umri wako, akupatie baraka katika riziki yako, akupatie baraka katika mali yako, akupatie baraka katika maisha yako kwa ujumla. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala asikuonyeshe mitihani katika mali yako, wala katika watoto wako, wala katika riziki yako, wala katika umri wako. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu hana pa kukimbilia, Allah ndo amemuumba na anajua yanayomsumbua. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Allah subhanahu wa ta'ala ndo ametuumba na yeye ndo anajua ni yapi ambayo kwamba yanakita katika nafsi zetu. Lidhalik simama usiku muda wowote ukipata, muombe Allah subhanahu wa ta'ala, muombe ya Rabb, inni as'aluka albarakata fi a'mari wa fi mali wa fi rizqi wa fi ahli wa fi baladi wa fi umri wa fi awtani. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupatie baraka katika umri wako. Kuna baadhi ya watu wana dream kuishi katika nchi ambazo kwamba ziko na kheri. Mtu ana dream kuishi Makka, mtu ana dream kuishi Madina, ana dream kuishi sehemu ambazo kwamba zipo karibu na ucha Mungu, lakini huyu mtu ataishi katika Kaaba, kila mmoja anatamania. Lakini pengine kuna mtu anaishi sehemu hii hii lakini akawa na furaha kuliko hata mtu ambaye kwamba yupo kule. Mtu ambaye kwamba yupo, kwani kila anayekaa karibu na msikiti anawahi kufanya ibada msikitini? Kuna mtu ambaye kwamba anakaa karibu na msikiti lakini yeye na msikiti laba. Falidhalika tatizo si kuwa karibu na ile sehemu, tatizo ni baraka Allah subhanahu wa ta'ala kupatia. Ibra si kuwa na mali, ibra ni kuwa na baraka katika ile mali yako. Ibra si kuwa na watoto, ibra ni kuwa na baraka katika wale watoto wako. Kuna baadhi ya watu tunawaona, tunawajua kwa kuona na kuambiwa, anatamani basi watoto wake wakawa ni wema kwake, lakini hakuwa na watoto. Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima baraka katika umri wake. Anatamani baraka ikuwe ndani ya familia yake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemnyima. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala dua. Nyonya mikono yako, mwambie ya Rabbi inni as'aluka albarakata fil umri wa fil ahli wa fil mali wa fil awlad. Allahumma barik lana fi a'malina wa a'malina wa awqatina waj'alna mimman tala umruhu wa hasuna 'amaluhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka.